Soma kutoka kitabu cha Yohana 13 kutoka mstari wa kwanza hadi 20. Ninayesoma kwa majina ni Grace, na tusome. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hadi wakati wa chakula cha jioni. Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika na mimi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema, si nyote mlio safi. Bwana alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na haya niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha na miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Amin, amin, nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za nyinyi nyote, nawajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin, nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana.
Asante sana dada yetu kwa kutusomea na ndugu yetu Moses kwa kutuongoza hadi sasa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Natumai mu wazima na ni furaha kuweza kukusanyika hapa asubuhi ya leo Kuweza kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Basi uweze kujiunga nasi kwa pamoja tunapojifunza kutoka kwa hicho kifungu ambacho tumeweza kusomewa. Kama unaweza tafadhali, hebu fungua Biblia yako katika Yohana Mtakatifu 13 kama tulivyosomewa, na tutaweza kujifunza kutoka katika kifungu hicho. Jina langu ni Mchungaji Fidel Nyekuri Nyongesa, nimeokoka. Namshukuru Mungu ambaye aliniokoa nikiwa bado mtenda dhambi na akanifanya mimi kuwa mwana wake. Basi na tuombe. Ee Bwana, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, umetupa fursa kuweza kusikia kutoka kwako. Naomba kwamba Bwana neno lako na lije kwetu kwa nguvu, neno lako lije liweze kuhuisha mioyo yetu, neno lako likaweze kufariji mioyo yetu, likaweze kutusaidia ili tuwe wale ambao ni wanafunzi wa kweli. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Katika dunia nzima watu wapenda viongozi ambao ni wakuu, viongozi ambao hutenda kazi yao vyema, na hawa viongozi wapo wanaondoka, wale ambao huwafuata katika uongozi huwa ni matarajio ya wengi ya kwamba hawa pia wataendeleza hiyo kazi ambayo viongozi walifanya. Fikiria kuhusu waanzilishi wa mataifa mengi, jinsi vile walivyopigania uhuru wa mataifa hayo na kuweka miundo misingi kwa ajili ya mataifa yao. Na huwa ni tarajio la kila mmoja wa hiyo nchi ya kwamba viongozi watakaowafuata waanzilishi wa taifa wataendeleza kazi nzuri ambao waanzilishi wa taifa walifanya. Kwa njia moja au nyingine, hawa viongozi ambao wanawafuata wakuu huwa wanatarajiwa kufuata nayo. Hawa viongozi wakuu huwa wameacha kielelezo bora au mfano bora kwa hawa wanaowafuata waweze kutimiza. Katika kifungu cha leo tunaangalia mtu ambaye si kiongozi tu bali ni mwokozi. Na iwapo sisi hutazamia kufuata viongozi ambao ni wanadamu kama sisi, je, tunatumainia vipi kufuata yeye ambaye ni mwokozi, ambaye ni mkuu zaidi kuliko hawa viongozi ambao ni wanadamu? Yeye ametupa mfano, na zaidi ya yote yeye mwenyewe ametenda kazi yake kwa utimilifu. Na hivyo sisi ambao ni wafuasi wake, sisi ambao ni wanafunzi wake, basi tarajio letu kuu ni kuweza kufuata kile ambacho ametuonyesha. Katika Yohana 12 tuliona mwezi mmoja uliopita ya kwamba Yohana amekuwa akitenda mambo mengi na akitueleza ya kwamba haswa sana zile ishara ambazo Yesu Kristo alikuwa ametenda zilikuwa za kudhihirisha au kuonyesha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ya kwamba Yesu Kristo ambaye ni mwana na Mungu Baba ni moja. Wacha niwasomee tu mistari kadhaa. Mlango wa 12, iwapo unaweza tazama tu nami pale, kuanzia mstari wa 44 hadi 48. Yesu asema hivi: mtu anayeniamini mimi anamwamini Mungu aliyenituma, na mtu anayeniona mimi anamuona yeye aliyenituma. Nimekuja kama nuru ulimwenguni ili kila mtu anayeniamini asibaki gizani. Mtu anayesikia maneno yangu asiyatii simhukumu, kwa maana sikuja ulimwenguni kuhukumu bali kuokoa. Mtu anayenikataa na kuyapuuza maneno yangu anaye hakimu. Neno nililotamka litamhukumu siku ya mwisho. Kwa hivyo yote ambayo Yesu Kristo ametenda na ishara zote na maneno ambayo amesema yalikuwa ya kwamba sisi tuweze kumwamini na kuweza katika huko kuamini kupokea wokovu ambao Yesu Kristo alileta hapa duniani. Na tunaposoma sasa, tunapoingia sasa mstari wa 13 na 17, ni sehemu ya baadhi ambao watu wengi husema inaitwa discourse narrative. Yesu ana wanafunzi wake, na katika sehemu hii mstari wa mlango wa 13 hadi 17 ni kabla ya Yesu kuanza safari ya kuelekea msalabani. Na kwa hivyo anakusanya wale wanafunzi wake 12, kuna mambo ambayo anawafunza kuhakikishia uwepo wake na pia kuonyesha kwamba kule aendako kwa sasa wao hawawezi enda kule. Lakini anawaahidi ya kwamba ijapokuwa yeye anatoka duniani, hawaachi hivyo kama yatima. Kunaye msaidizi ambaye atatuma aje kwao na awe nao kila wakati.
Na kisha anawaombea katika mlango wa 17, akiwaombea lile ombi kuu na kwa taifa, kwa kanisa lote kwa jumla, hadi wale wote ambao watakuja kupitia kwa neno ambalo hao wanafunzi watakaohubiri. Kwa hivyo hii sehemu ya ambayo tunayo siku ya leo kuanzia mlango wa 13 hadi 17 ni sehemu ambayo ina mafunzo ambayo ina umuhimu sana kwetu kuweza kumfahamu Yesu zaidi na pia kuona ni jinsi gani ambayo sisi tuliobaki baada ya Yesu kuondoka hapa duniani kwenda mbinguni inatupasa sisi kuweza kumfuata huyu Yesu Kristo. Tukija pale mstari wa kwanza tunaambiwa kwamba Yohana anatuambia kwamba hii ni kabla ya siku kuu ya Pasaka. Mlango wa 13 sasa mstari wa kwanza. Na Yesu anajua ya kwamba wakati wake wa kuondoka duniani na kurudi kwa Baba yake umekaribia, na aliwapenda sana wafuasi wake hapa duniani, akawapenda hadi mwisho wa dahari. Ukitazama pale anavyosema wakati wake umefika. Kwa mara nyingi katika Injili ya Yohana kufikia hapa imeonekana ya kwamba wakati wake haukuwa umewadia, haukuwa umefika bado. Ukikumbuka pale mlango wa pili, akiwa katika harusi pale Kana Galilaya, mamake akimuita akasema divai imeisha. Akamuuliza, je, wataka nifanye nini? Mimi wakati wangu hujawadia. Ukisoma pia katika mlango wa 7 mstari wa 30 na mlango wa 8 mstari wa 20, kila mara Yohana anapoandika anasema na wakati wake hukuwa umewadia bado. Inamaanisha nini kisema wakati wake haukuwa umewadia? Na hapa sasa tunapofika mstari wa 13 inatuambia wakati wake umewadia au wakati wake umekaribia, umefika sasa. Ya kwamba umefika wakati wa Yesu kuelekea kule Yerusalemu katika safari ya kutimiza kazi aliyokuja kufanya hapa duniani. Ndiyo ametenda miujiza mingi, amefanya mambo mengi, lakini haya yote ambayo amefanya, hiyo haikuwa hasa kazi ambayo ilimleta hapa duniani. Kazi hasa iliyomleta hapa duniani ni yeye kwenda kule msalabani, kuweza kuangikwa, atakufa pale, kumwaga damu yake kwa ajili ya watenda dhambi kama wewe nami, ili waweze kupata wokovu. Kwa hivyo anatuambia kwamba Yesu amefahamu hapa wazi wazi ya kwamba wakati wake sasa umefika. Wako pale mezani, mstari wa pili, mlango wa 13, katika chakula cha jioni. Ako na wanafunzi wake mezani wakila chakula cha jioni. Lakini mwandishi anatuambia Shetani amemtia Yuda Iskariote moyo wa kumsaliti Yesu. Naonekana kwa hawa 12 ambao wamekusanyika pale, wote si kamili. Kunayo shida fulani kwa huyu mmoja anayeitwa Yuda Iskariote. Na tutayaona haya mambo ya Yuda haswa sana Jumapili ijayo, tukitazamia kuhusu jinsi yeye alivyomsaliti Yesu Kristo. Basi Yesu ako pale mezani na hawa 12. Kisha akaondoka mezani, akayavua mavazi yake ya nje, akachukua kitambaa au taulo akajifunga kiunoni, akachukua bakuli au karai, akamwaga maji, akaitia maji, na kisha akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Akaanza kuwasafisha wanafunzi wake miguu. Na haikutosha tu pale ya kwamba aliwaosha na kuwaacha hivyo. Aliwaosha kisha akichukua ile taulo na kuyavuta yale maji akiyakausha ili wawe wasafi. Inasemekana hili lilikuwa ni jambo ambalo lilifanywa na wafanyikazi, lilifanywa na watumwa. Haikuwa ni kazi ambayo ilikuwa inafanywa na mwenye nyumba au yule mzee wa nyumba. Fikiria kama kuhusu kule kwetu mashambani, wakati mgeni anakuja, wakati wa chakula, unachemsha maji. Kwa hivyo unaleta maji ya kumosha mikono, maji ambayo ni maji yaliyochemka, maji warm, kuonesha kwamba amekaribishwa, amepewa makaribisho mazuri. Hii si kazi iliyokuwa inafanywa na mzee wa nyumba, sivyo? Bali ilikuwa ni wafanyikazi au watoto waliokuwa pale nyumbani. Na hapa Yesu ambaye ni mkuu, ambaye ni mwalimu wao, yeye anawasafisha, anaosha miguu yao. Hili lilikuwa ni jambo ambalo la kushangaza. Ndiposa tunaposoma pale mstari wa 6, alipofikia Simoni Petro, Simoni Petro aliona akasema, Bwana, wewe unioshe miguu mimi?
Wewe Yesu ambaye ni mwalimu, wewe ambaye ni mkuu wetu, iwezekanaje ya kwamba wewe unataka kuniosha mimi miguu? Siwezi kubali kama wewe unioshe miguu. Simoni Petro anashangazwa na hili jambo. Yeye ni mwanafunzi, anashangaa huyu mkuu atawezaje kuosha yeye miguu? Lakini pia jambo ambalo la kulifahamu pale ni kwamba Yesu alikuwa ni mtakatifu. Yeye ni mwana wa Mungu, na Simoni Petro ni mtu ambaye ni mtenda dhambi. Haiwezekani yule ambaye ni mtakatifu anaosha miguu yule ambaye ni mtenda dhambi. Lakini Yesu akamwambia kwamba nilifanyalo sasa wewe huwezi fahamu, lakini utalifahamu baadaye. Lakini Simoni Petro naye ni Simoni Petro. Huwa tunasema Kenya, Simon Peter naye ni nani? Yeye akasema hauwezi, hutaniosha miguu kamwe. Kumaanisha kwamba milele daima, si leo tu, hata siku zijazo, Yesu wewe huwezi niosha miguu kamwe. Je, ukifika pale unajiuliza hivi, hili swala la kuosha miguu hapa kwa nini liwe la kuleta mvutano? Ni Simoni Petro haelewi ama ni Yesu ndiye anafanya hili jambo liwe kuu kuliko vile inavyotakiwa kuwa? Lakini Yesu, tazama vile anavyomjibu. Mstari wa 9 na mstari wa 8. Yesu akamwambia kwamba kama nisipokuosha huna ushirika na mimi. Wewe huna sehemu na mimi. Huna ule uwezo wa kuwa mfuasi wangu au mwanafunzi wangu. Huku kuosha miguu ambako Yesu Kristo anafanya sio tu kuosha miguu kwa nje, inaashiria jambo kuu ambalo Yesu Kristo anataka kuwaonyesha wanafunzi wake. Naye Simoni Petro kusikia kwamba asipooshwa miguu na Yesu Kristo hatakuwa mfuasi wa Yesu, hatakuwa na ushirika na Yesu, anasema hivi mlango wa 8, anasema hivi mlango wa 9, sio miguu tu, mikono, hata na kichwa. Yeye anaona hili ni jambo ambalo ni zito. Sijui kama ameelewa Yesu anamaanisha nini, au yeye tu ni Simoni Petro kama vile alivyo inavyodhihirika katika tabia zake. Lakini Yesu akamwambia, tulia kidogo. Yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kuosha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Yesu anamwambia, anamkumbusha Simoni Petro kumwambia kwamba mimi nishawasafisha. Hawa 11 wamesafishwa na Yesu Kristo. Huku kusafishwa sio tu mwili wala miguu, bali ni kusafishwa kwa kiroho, kusafishwa kwa ndani, nia na roho na mawazo, kila kitu kimesafishwa. Wanaposimama mbele zake Mungu, wao wanaonekana kuwa wao ni wasafi, kwa maana wamekuwa na Yesu miaka 3. Yesu amekuwa akiwafundisha neno lake, na ni kupitia kwa neno ambalo Yesu Kristo amekuwa akiwafundisha, wao wameshakuwa wasafi. Neno lake Yesu, neno lake Mungu limewasafisha, limewatakasa. Tutasoma katika mlango wa 15 mstari wa 3, inasema kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya mafundisho niliyowapa. Neno la Mungu limeweza kuwatakasa. Pia Yesu anapoomba katika mlango wa 17 na mstari wa 17 anasema kwamba uwatakase kwa ukweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo hao wanafunzi ambao wamekuwa na Yesu wameweza kulisikia neno lake, wameweza kuyapata mafundisho yake, wameshatakaswa. Wao wamefanywa wasafi mbele zake. Lakini kumbuka ya kwamba Yesu amesema hivi, wameshatakaswa mwili wote, kile ambacho watahitaji tu ni kuoshwa miguu. Inamaanisha nini? Licha ya kwamba wao wanaposimama mbele za Mungu dhambi zao zimeshaondolewa, kuna ile hali ya kuweza kujiweka katika utakatifu kila siku. Wanapopita hapa duniani, wanapotembea, miguu yao inashika mavumbi na wanahitaji kuendelea kusafishwa miguu yao. Tutaona haya kabisa tunapomalizia pale mwisho. Lakini kumbuka ya kwamba Yesu amesema sio ninyi nyote mlio wasafi. Ni 11 ambao ni wasafi. Kunaye mmoja, Yuda Iskariote, ambaye si msafi. Yeye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wake 12, lakini yeye hayuko msafi. Yeye hakuwa amelitilia maanani neno ambalo alikuwa anapokea kwa Yesu Kristo.
Yeye hakuwa amesafishwa. Kuna uwezekano ya kwamba hata sisi katika makanisa siku za leo kunao wengi ni kama Yuda. Ndiyo twalisikia neno, ndiyo twajihesabu kwa wale ambao ni Wakristo, lakini neno ambalo tunalipokea halitubadilishi sisi. Hatusafishwi kutoka ndani na kuwa watimilifu. Hili ni jambo ambalo linafaa tutilie maanani. Basi baada ya Yesu kuwaosha miguu, akayachukua mavazi pia na kuweza kuyavaa tena. Mstari wa 14 tu kuendelea pale, akarudi pale mezani na akawauliza swali moja: je, mmeelewa haya niliyowatenda? Kuna mambo mawili ambayo yanafanyika hapa. Yesu anatenda mwenyewe na kuonyesha jinsi vile anaowasafisha, lakini pia kunalo funzo ambalo anataka waweze kulishika. Na ndiposa anauliza, mmeelewa haya ambayo niwatendea? Na tunaposoma kuanzia mstari wa 15 hadi 17 anasema hivi: kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua haya, heri ninyi mkiyatenda. Yesu pia ameweza kutenda hili ili kuwapa kielelezo, wao wakaweze kupata mfano wa kufuata. Na anasema ya kwamba ikiwa yeye ambaye ni mkuu, yeye ambaye ni mwalimu wao ameweza kutenda haya, basi wao kama wanafunzi hawana budi ila kutenda na kutendeana kama vile mwalimu wao na mkuu wao ametenda. Yesu kisha akarejelea na kuzungumzia kuhusu yule Yuda ambaye atamsaliti, akiombea kwamba pale mstari wa 19, tangu sasa nawaambia kabla hayatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekeaye anipokea mimi, na yeye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Basi anaonyesha kwamba kunaye mmoja ambaye ni Yuda ambaye atamsaliti, lakini hao wengine 11, haya yote Yesu amesema ili waweze kujua kwamba kwa hakika kile ambacho aliwaambia ni kweli. Na anasema itafika wakati, yeye wakati ambaye hatakuwa, wao sasa wametumwa ili kwenda kuambia wengine habari zake Yesu Kristo, na wale ambao watawapokea basi watakuwa wamempokea Yesu Kristo. Na katika kumpokea Yesu Kristo ni kumpokea Mungu Baba ambaye alimtuma Yesu Kristo mwanawe. Tunajifunza nini katika mambo haya? Kurejelea pale kama tulivyoanza mwanzoni, viongozi wakuu hufuatwa na kile ambacho walitenda watu hutaka kiweze kudumu. Na tunatarajia haswa wale ambao ni wanafunzi au wafuasi wa viongozi ambao wamekuwa wakuu waweze kuwaiga wale viongozi. Wapendwa, tunapomtazama Yesu Kristo, yeye ni mwokozi wetu. Yeye ndiyo mkuu zaidi, mkuu wa wakuu wote. Yeye ni mwokozi. Kazi ambayo alitenda inadumu milele, si kazi tu ya hapa duniani. Alijitoa kwa ajili yetu ili aweze kutuokoa. Na sisi ambao ni wanafunzi wake, basi hatuna budi ila kumfuata huyu Yesu Kristo. Tunajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza ni ya kwamba sisi kama wanafunzi wake, Yesu anatuita tuje kwake kuweza kutakaswa. Tusisahau hilo ni jambo ambalo ni la umuhimu zaidi. Yesu atuita tuje kwake tuweze kutakaswa. Na jambo la pili ni ya kwamba Yesu ametupa mfano wa kufuata. Yesu atuita kwake tuje tutakaswe, na Yesu ametupa mfano wa kufuata. Wakati Simoni Petro alimwambia kwamba Bwana, huwezi niosha mimi miguu, Yesu alimwambia kwamba nisipokuosha huna ushirika nami. Yesu alikuwa anaashiria kwamba si kuosha tu kwa nje, bali ni kusafishwa kindani, kutakaswa kimawazo, kutakaswa mioyoni. Yesu asipokutakasa wewe na mimi, huna ushirika naye. Je, hili jambo lilifanyika aje?
Tukiendelea katika Injili ya Yohana pale mwisho, tunaona Yesu akichukua safari, akijitwika msalaba na kwenda alipoangamia, aliposulubishwa pale msalabani. Na ni kupitia kwa tendo hilo, Yesu kujitoa msalabani, ndipo mimi na wewe kupitia kwa damu ambayo iliweza kumwagika, mimi na wewe tunaweza kusafishwa. Na zaidi ya yote, tunafahamu ukweli huu tunaposoma neno ambalo linatueleza kumuhusu Yesu. Kwa hivyo ni kupitia kupata kujua ukweli wa neno ambalo linatueleza njia ya wokovu na kuweza kuamini ukweli huu kama unavyotujia sisi, ndipo basi tunaweza kutakaswa. Je, wewe uliye hapa na wewe uliyeko kule nyumbani unatakaswa na Yesu Kristo? Je, umetakaswa? Wewe umeweza kusafishwa? Au wewe ni kama Yuda Iskarioti ambaye ndiye unajihesabu katika ile hesabu ya wanafunzi wa Yesu, lakini wewe humfuati Yesu? Na kuita siku ya leo uje kwake Yesu, maana kwake ndiko kunako kusafishwa kweli. Na ukiweza kusafishwa na Yesu Kristo, basi wewe utakuwa mwanafunzi wa kweli. Jambo la pili, yeye ametupa mfano wa kufuata. Wewe uliye mwanafunzi wa Yesu Kristo, wewe uliyeoshwa naye, uliyetakaswa, zingatia ambayo Yesu Kristo anasema katika mstari wa 17, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Yaani kwa kuwa sasa tunafahamu yale ambayo Yesu Kristo ametutendea, tumeweza kuona ule mfano ambao ametupa, haitoshi tu sisi kuweza kufahamu. Kile ambacho inafaa tufanye ni kuweza kutenda. Haitoshi tu kuwa na maarifa kumuhusu Yesu Kristo. Jambo la umuhimu, jambo la maana ni sisi kuweza kutenda. Je, wewe unatenda kama vile Yesu Kristo ameweza kutuambia? Wale ambao ni wazazi tunafahamu ya kwamba njia moja ya kuwafunza watoto wetu ni kwa wewe kutenda, na wao wanatazama kile unachotenda na wanafuata kile ambacho unafanya. Na ndiyo njia ilivyo. Ukitazama pia apprenticeships, ukitaka kujifunza kuwa seremala, unaenda kwa seremala, unatazama jinsi vile seremala anavyotengeneza vifaa, basi pia wewe utakuwa seremala. Yesu Kristo alitenda vivyo hivyo, wanafunzi wake wakaweza kuona, na anawaambia basi nyinyi nendeni mkatende hivyo. Na akasema ya kwamba nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu iwapo basi mtaweza kuosha wengine miguu. Haimaanishi ya kwamba Yesu anatuambia tuweze kila Jumapili au kila siku ni kutembea na karai na maji tukienda kwa watu tukiweza kuwasafisha miguu. Anamaanisha nini hivyo basi? Anamaanisha ya kwamba sisi kuwa watumishi, sisi kuwa watendakazi, haswa sana kuweza kushiriki neno na wengine ili wao waweze kujua ukweli na kuweza kutakaswa kupitia kwa lile neno ambalo Yesu Kristo ametupa, kuweza kujua ukweli wa Yesu Kristo. Yesu ameweza kutupa mfano, na itakuwa bora iwapo sisi tutaweza kutenda kama vile Yesu Kristo ametuonyesha. Je, wewe unatumika katika kazi yake Bwana? Kunao wengi siku hizi ambao jina utumishi ama mtumishi imekuwa ni cheo. Wameligeuza utumishi kuwa ni cheo ambacho wao wanatumikiwa badala ya kuwa watumishi. Hakuna maana nyingine ya kuwa mtumishi ila kutumika, wapendwa. Yesu ametuachia mfano ya kwamba sisi tuweze kuwatumikia wengine, sisi tuweze kutumikiana na kuwatumikia wengine. Je, wewe kama mwanafunzi wake Yesu Kristo unatumika au unaweza kujiinua? Unatumika ama unajiinua? Basi inafaa tujitwike unyenyekevu na upendo. Unyenyekevu kujua kwamba sisi si wakuu kuliko yule ambaye ni mkuu. Sisi ni wafuasi na sisi ni watumishi wake Yesu Kristo. Na upendo ya kwamba kama vile alivyotupenda na kuyatoa maisha yake, basi sisi tuweze kuwapenda wengine na kujitoa kwa ajili yao. Kama vile anavyotuambia katika Wafilipi 2:5-11, muwe na nia kama aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona kwamba kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikilia sana, bali alikubali kuacha vyote, akachukua hali ya mtumishi, akazaliwa na umbo la wanadamu.
Alipochukua umbo la wanadamu alijinyenyekeza akawa mtii mpaka kufa, tena kifo cha msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimwinua juu kabisa, akampa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe mbinguni na duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Yesu Kristo alinyenyekea, na sisi hatuna njia nyingine bali kunyenyekea na kujitwika msalaba wetu katika kumfuata na kutumikia wengine. Wewe ulio hapa, wewe ulioko kule nyumbani, basi tuweze kujifunza haya tunapotazama Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Ee Bwana, tunakushukuru kwa neno lako siku ya leo. Tunaomba tuje kwako tuweze kusafiwa, na ya kwamba utusaidie pia tuwe wale ambao tunatumika katika kazi yako. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.